Upande huu, haleluya. Asanteni sana. Leo nimepewa surprise na nahodha wangu, huwa namuita nahodha kwa kipindi. Hebu kuja kwanza tuwapatie kipindi kidogo, si ndio? Tuwapatie kipindi eh? Unajua huwa tunazungumza na watu hatuoni. Iko wapi microphone yako? Huwa tunafanya kipindi tukiwa watu wawili. Sasa
Haya.
unamwekea ile yote yamefanya nini? Yote hiyo ndio huwa anaanza nayo, alafu yeye anaingia, alafu tunaingia sasa.
Haya. Weka hiyo yote, alimaliza yote. Kawaida yetu hiyo nyimbo huwa ni introduction.
Yeah.
Wewe huwa tunaanza na hiyo kwanza.
Yeah.
Eh? Tunaanza na hiyo kwanza. Alafu sasa DJ utakuwa unanipatia hapo, utakuwa unanipatia signal. Nikianza kuongea unanipunguzia kidogo. Unaweza? Haya. Haya basi, bila shaka popote pale ulipo natumai kwamba umzima na ubuheri wa afya. Ikiwa leo ni siku ya Jumapili, tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2021, kama kawaida yetu huwa tuko na pendeza.
Unajua ni lazima ni vidunge.
Alafu msikilizaji, Apostle Dan kweli anapendeza kweli kweli, anapendeza. Ukiona kwamba anapendeza jua hata lile neno pia linapendeza. Kwa hivyo tegea ili uweze kupata elimu, uweze kuelimishwa, alafu baadaye nitakuwa nakuja kwako napokea simu. Hii ni SBS Radio 94.4 Dira ya Pwani, ambapo tunakutangazia moja kwa moja kutoka papa hapa mjini Kilifi, maeneo ya kwa Mwango. Wale ambao wako maeneo ya Mnarani tuko live kule, maeneo ya Chumani tuko live, maeneo ya Tezo kule, Rabai kule, maeneo Mombasani, Kwale, bila shaka tuko live. Tegea, alafu pia unaweza kutupata live wewe kama uko Nairobi, uko Mombasani, uko maeneo ya Ujerumani, Marekani, tuko na tovuti yetu, unaweza kutusikiza online kupitia www.sbsradio.co.ke, www.sbsradio.co.ke. Kwa kuku. Kuna ile ilikuwa lazima niwape kuku bwana. Unajua sasa hivi ni wakati wa majiojio, sio?
Ndio.
Wakati wa chajio. Kuna wale ambao kwamba wanaandaa chakula cha jioni, kuna wale ambao kwamba wanaandaa sima, kuna wale ambao wanaandaa biriani.
Ndio hivyo.
Bila shaka huu ndio wakati sasa.
Aha.
Pengine unatafuta kuku ama nyama safi iliyonona, nyama yenye ladha tamu tamamu. Kumbuka basi Billionaire Poultry Farm ndio suluhisho. Hapa tunakupatia kuku wenye ladha tamu tamamu kwa bei che kabisa, kwa bei rahisi kama 1 2 3. Kwa hivyo kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu kwenda 0798011288. Utakuwa ni mwenye kupata kuku laini kabisa. Kwa hivyo ujumbe huu unaletwa kwako na Billionaire Poultry Farm, kwani ndio suluhisho na nyama safi iliyonona. Karibu.
Asante sana kwa kutupatia kuku Bwana Rugo. Naona leo umependeza sana.
Asante.
Naona kama mambo hayaendi vibaya. Hivyo basi wacha tutembee moja kwa moja mpaka ndani ya maandiko matakatifu tuweze kuona ni nini ambao Mungu ametuwekea, ni nini ambao ungependa tusome.
Asante.
Kumbuka tulipokuwa tumeanza Alhamisi iliyopita tuliona ya kwamba unahitaji kuelewa Biblia, unahitaji kujua Biblia. Kwa hivyo usitafute karatasi, bali tafuta kitabu ili ukaweze kunakili chochote ambacho tutakachokuwa tunajifundisha siku ya leo. Hivyo basi tumekuwa na siku tatu nne za kuwa tunajifundisha Biblia mahali hapa, na hivyo basi jipange tu tunapoingia katika maandiko kwa wakati mchache sana. Leo sitakawia sana, na ili tukaweze kuona vile Mungu atanena nasi siku ya leo. Simpigie Bwana SBS Radio makofi mazuri. Mpigieni makofi mazuri. Hivyo ndivyo huwa tunafanya kipindi chetu cha Alhamisi.
Na hivyo basi kila Alhamisi saa 1:30 mpaka saa 3 usikose kutune in SBS Radio. Na Papa Lugo leo amenisurprise, ameniambia niko hapa nasikia speaker lakini sijui iko wapi. Nikamwambia Joe, sio tumpigie makofi mazuri. What a wonderful brother. This is a good brother, si ndio? Amekuja kunitia moyo. Na hivyo basi it is not just kitu ya kawaida. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya kujitolea kwako na kufanya kipindi kwa moyo wako. Hivyo basi nataka tuingie kwa maandiko matakatifu kwa takriban dakika 30 peke yake. Leo nitasimama hapa peke yake dakika 30 peke yake. Nataka nikupatie injili kwa sababu kwa radio huwa nimezoea 30. Sasa leo nakupatia dakika 30 peke yake. Hizo zingine ukisikia zimeongezeka ni Papa Rugo huwa anasema ongeza kidogo, ongeza kidogo, nimekuongezea, nimekuongezea, ongeza kidogo. Lakini zile huwa tunaingia ni dakika 30 peke yake. Ukiona imezidi unajua Rugo amefanya kitu. Haleluya. Yeah. Twende moja kwa moja mpaka kitabu cha Yohana 10 mahali tuliacha jana, ili tuweze kuenda mistari ambayo ilikuwa inafuata. Tuliona ya kwamba Yesu amezungumza akasema ya kwamba wale waliomtangulia ni wevi, wanyang'anyi, na wao hawakuwa wameweza kuweza. Haleluya. So kitabu cha Yohana 10, hebu tuende moja kwa moja mpaka mstari wake wa 9. Hapo ndio tuliachia. Maandiko inasema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka naye atapata malisho. Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anawaelezea ya kwamba yule ambaye anayeokoka anapata malisho kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanapiga kelele, tuko concentrate tu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tutulie. Injinia wa speaker unipe sauti kidogo. So wakati Yesu alipokuja aliweza kurectify ya kwamba kuna watu ambao waliotangulia mbele yake na hao walikuwa wezi na wanyang'anyi. Lakini ukiendelea pale chini kuna kitu anazungumza. Anasema, hebu niendelee. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Wao waliotangulia tuliona ni akina nane. Jana tukaona ya kwamba mtu yeyote ambaye kuambia ya kwamba unahitaji kuweka sheria fulani ili Mungu umfurahishe, huyo ni mtu ambaye amekuibia mawazo yako. Tukasema mtu yeyote ambaye anakuambia kuna kitu unahitaji kununua uweke kwako nyumbani ili Mungu atende muujiza, huyo ni mtu amekuibia mawazo yako. Na tukasema ya kwamba kuna njia moja peke yake ambayo Mungu ameitoa ya watu kuweza kuokoka, na njia hiyo ni kuamini Yesu Kristo, na unapomwamini unapokea uzima wa milele. Hakuna uzima katika njia nyingineyo. Uzima wa milele unapatikana kwa njia moja, njia ya kumwamini Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akaendelea pale chini akasema, ni wawe na uzima na wawe na uzima huo tele. Haleluya. Sio uzima tu, bali ni wawe na uzima huo na wawe na uzima huo nini? Tele. Mtu akikwambia leo nataka nikupe mchele ushibe ushibe tele, ina maana ina maana gani? Amekupatia akakupatia mpaka wewe mwenyewe unasinywa. Haleluya. So Yesu amekuja kutupatia uzima, na ili huo uzima tuwe nao tele. Mtu yeyote anakuambia ukiokoka baada ya miezi miwili unapoteza wokovu wako, huyo ni mnyang'anyi na ni mwizi. Ya kwamba leo nimeokoka, kesho nimepoteza wokovu, kesho kutwa nimeokoka, kwa sababu Ijumaa tuliona ya kwamba tumezaliwa na mbegu isiyo ya kuharibika. We are born of the incorruptible seed. Tumezaliwa kwa mbegu isiyo ya kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona ulipozaliwa kwa mbegu isiyo ya kuharibika, umepatiwa kuwa mwana wa Mungu ndani ya ufalme. Haleluya.
Lakini watu hawapendi injili ya aina hii. Nilikuwa namwambia Papa Lugo ya kwamba watu hawapendi injili ya aina hii. Injili ya aina hii watu wanaona haina upako. Wanaona ile kuangushwa na kutetemeshwa, miguu kuvingirika, hiyo ndio upako. Wapendwa, chochote ambacho kinajifanya kina upako sio upako. Upako kuwa uongei, wenyewe hujizungumza. Bwana Yesu asifiwe. So injili ya milele ni kuhusu uzima unaopata ambao ni wa milele. Injili ya milele inabeba ondoleo la dhambi, na kisha unapokea kitu kinaitwa ondoleo la dhambi. Halo? Unapokea nini? Ondoleo la dhambi. Hebu sikiza. Yesu vile anasema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai kwa ajili ya kondoo. Yesu ametoa uhai wake ili aweze kulipa gharama ya dhambi yako. Haijalishi kama wewe ni mwizi, haijalishi wewe ni kahaba ama lugha yoyote. Ni siku ya kwanza Alhamisi niliwaambia sisi tumepewa, tumejipatia majina. Mimi ni mgonjwa wa kansa, mimi ni mgonjwa wa sukari, mimi ni mgonjwa wa hii, mimi ni mwizi, mimi ni mnyang'anyi. Umejipatia majina ambayo si yako. Lakini wakati Yesu amekuja, anataka akubadilishie jina. Badala ya kuitwa mwizi uitwe mtakatifu. Badala ya kuitwa mwenye dhambi uitwe mtakatifu. So Yesu amekuja ili akubadilishie jina. Ambia jirani yako, jina langu lilibadilika.
Jina langu limebadilika.
Ambia jirani yako, mpatie hivyo, mwambie kama halijabadilika leo litabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kukutana na Yesu na ukabaki vile ulivyokuwa. Haiwezekani. Muulize Zakayo. Wakati Zakayo alisikia ya kwamba Yesu anapita mahali alipokuwa amejenga kanyumba kake kazuri na alikuwa tajiri. Kumbe tajiri pia wanahitaji Yesu. Yeah? Zakayo alikuwa ni nini? Ni tajiri. Ila alikuwa anahitaji Yesu katika maisha yake. So tukihubiria watu kuhusu pesa, tuwahubirie kuhusu gari, kuhusu vitu vya duniani, hao ambao wanazo nao watahubiriwa nini? Haleluya, watoto wa Mungu. Mami, tukikuhubiria kuhusu pesa, injili ni pesa, vile utakavyotoa ubarikiwe, vile ambavyo na wale ambao wanazo nao tunawahubiria injili gani? Kwa sababu wanazo tayari. Si unaona hiyo ni irrelevant. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wao si wanavyo. Haleluya. Ndio unaona injili ni kitu kimoja, ni kuhusu msamaha wa dhambi ambao umetolewa kwa njia ya imani. Kwa nini? Kwa sababu mwenye ana mali, mwenye hana, wote waliingizwa kwenye dhambi kwa ajili ya mtu mmoja anaitwa Adamu. Na asili ile ikatoa wenye dhambi duniani. Kutoka pale Yesu amekuja ili aondoe dhambi. Maandiko inasema yeye amekuja kuwafilia, alitoa uhai wake kwa ajili yao. Sio wao wanatoa uhai wao kwa ajili yake. Haleluya. Ukisikia mtu yeyote anakuambia ni wakati wa kutoa maisha yako kwa Yesu, unatoa maisha gani wewe kwa Yesu ambayo hauna? Maandiko inasema wale ambao waliokuwa kabla walikuwa wenye dhambi ambao wamekufa. Maandiko inasema hapo mwanzo tulikuwa tumekufa. Wewe kama ni mfu, unaweza kupatia mtu uhai na wewe ni mfu? Unaweza maiti inatoa uhai wapi? Si haina. So maiti inahitaji nini? Kupokea uhai. So wakati unaposikia injili ya milele kama hii, kama vitabia vyako ni vile ambavyo vya mwili wa kale, wakati unaposikia injili kama hii, unapoamini unapokea uhai kwa Yesu, unafufuliwa kutoka moyoni na unapokea uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wowote wewe ambapo unajiita ya kwamba wewe ni mwokovu, ni ujue ya kwamba unaamini ya kwamba umeokolewa na ukakombolewa. Hii injili unaambiwa kwamba unaokoka kwanza alafu baadaye unakombolewa, ni injili ya kishetani hiyo. Injili ya kweli imebeba ukombozi, imebeba msamaha wa dhambi, na si kwa sababu unatoa pesa yako, na si kwa sababu umechangia kitu. Ni Yesu mwenyewe amejitoa kwa ajili ya maisha ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
So wapendwa, nataka mnishike vizuri. Yesu anasema mimi natoa uhai wangu kwa ajili yao, sio wao wanaotoa uhai. Hebu nikuulize, maandiko inasema wewe ulikuwa umekufa na hauna kitu duniani. Mtu ambaye ni mwizi, mtu ambaye ni mnyang'anyi, maandiko inasema they were ungodly. Hawa watu walikuwa ni watu katili. Na maandiko inasema sheria ilitolewa kwao. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:9. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 9. Hebu sikiza. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 9. Kama msomaji angekuwa hapo amefika tayari, ningekuwa na furaha zaidi kwa sababu ya kufungua Biblia. Kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo. Haleluya. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo 1 mstari wa 9. Sikiza maandiko inasemaje. Unajua watu hawasomi Biblia. Sikiza na unisikize makini. Akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu mtakatifu, yani mtu mwenye haki, bali waasi na wasio wataratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasiomcha Mungu na wapingao baba zao na wapigao mama zao na wauaji. So sheria ilitolewa kwa watu ambao ni waovu. Mtu ambaye ni mwovu ndiye alipewa sheria. So wale ambao wanaitwa watakatifu, wao hawana haja ya kupewa sheria. Kwa nini? Katika asili yao wao ni watakatifu. Wao ni watakatifu katika asili yao, hawahitaji sheria. Kama unahitaji kusoma na microphone, utoke hapo uende pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So wapendwa, jioni ya leo tumewaletea habari njema. Injili ya Yesu hainunuliwi kwa pesa zozote. Injili ya Yesu haihitaji kitu chochote. Kile unahitaji kufanya saa hii wakati unaposikia wokovu kwa njia ya imani ni kuamini peke yake. Maandiko inasema ya kwamba naye amemtoa mwana ili aweze kuwaokoa watu kutoka kwenye dhambi zao. Alafu akasema kwa maana jinsi hii Mungu alimtoa mwanawe kwa ulimwengu ili yeyote ni mwizi, yeyote ni mkora, yeyote sio kanisa, mtu mwenyewe ambaye ni munafiki, muovu, hao ambao wako na hiyo tabaka hizo za uovu ndio walifiriwa msalabani na Yesu. Sio watu watakatifu walifiriwa na Yesu. Haleluya. And you don't need to give anything. You only need to receive through faith. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wamezoea injili ya kuambiwa mtu wa Mungu ametabiri, anasema ya kwamba jiunganishe na madhabahu, kwenu kutaondolewa laana, kwenu kutaondolewa hiki na kile kwa njia ya dhabihu. Yaani dhabihu yao ndio inaondoa, si ya Yesu. Huyo ni mwizi na ni mlaghai. Bwana Yesu asifiwe. Hapa itabidi Malwega uniruhusu nitumie jina hilo. Unajua huko uliniambia nisitumie hiyo. Haleluya. Aliniambia usitumie jina mwizi. Tukaweka mlaghai. Huyo ni nini? Ni mlaghai. Kwa sababu redio inatuhubiria all the community. Kwa hivyo unahubiri ukiwa uko controlled. Ukihubiri unasikizwa na watu wengi sana duniani. Bwana Yesu asifiwe. So mtu yeyote ambaye anayekuambia utoe pesa ujiunganishe na madhabahu yake ili uondolewe laana, ili uondolewe sijui madhabahu, sijui ufanywe nini, huyo hata sio mhubiri, ni mganga. Kwa sababu haamini kuhusu Yesu Kristo, anaamini kuhusu vitu hizo anazozifanya. Mtu yeyote anakuambia utoe uhai wako kwa Yesu, huyo ni mtu haelewi hata Biblia. Biblia inasema tunapokea uhai kutoka kwa Yesu. We receive life from Jesus, we don't give life to him. Kwa sababu you don't have life to give. Which life do you have to give? Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunapokea uhai kutoka kwa Yesu. Mtu yeyote anakuambia acha dhambi uokoke. Yeah? Uache dhambi uokoke. Yeah? Mimi nikuja hapa nianze kuambia ninaona wewe unaendelea na uganga, unaendelea na kuvuta sigara ovyo ovyo. Ninaona wewe, Mungu anasema moto umewekwa tayari kwa ajili yako. Acha dhambi uokoke. Huyo mtu anaacha dhambi vipi ndio aokoke? Unaweza kuambia maiti iache kunuka?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu ambaye hajapokea Yesu ni maiti inayotembea. Sasa unaweza kumwambia mtu aache kunuka? Mami, maiti unaweza kwenda kuiambia, oi, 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 wacha kunuka wewe. Hata ukiimbia wimbo gani itaacha kunuka? Eh? So wakati mtu anakuambia acha dhambi uokoke, anakuambia acha kunuka ukuje kwa Yesu bila kunuka. Lakini injili ya kweli inakuambia njoo ukinuka, njoo vile ulivyo, Yesu atakutengeneza. Yesu ndiye ako na nguvu ya kukutengeneza ufanane na yeye. Bwana Yesu asifiwe. You come the way you are and Jesus is here to treat you. Maandiko inasema ya kwamba yeye anakuosha. Hebu sikia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 6. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 6. Sikiza. Acha tuanze mstari wa ha? Ama ni wa pili 10 mstari wa 6. Ama ni 6 mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Aya zingine huwa zinakuja wakati unafundisha. Haleluya. Sikia. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 10. Acha tuanze mstari wa 9. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu wa sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mmehesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo, katika Roho wa Mungu. Sasa kwa sababu ulikuwa mnyang'anyi, mwivi na mambo kama yale, mlafi, mlevi, mfiraji, watu wa aina ile, lakini sasa unapopokea injili ya kweli unaoshwa na Yesu mwenyewe, anakusafisha yeye mwenyewe. Maandiko inasema lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa. Hii ina maana haubaki vile ulivyokuwa, unabadilika, unapewa asili mpya. Tofauti ya mtu ambaye ako ndani ya Kristo na mtu ambaye ako nje ya Kristo ni kunuka. Yule ako nje ya Kristo ananuka dhambi, yule ambaye ako ndani ya Kristo ananuka utakatifu. Hiyo ndio tofauti kubwa. Hakuna mtu yeyote duniani, hata kama alikuwa na mali ngapi, hata Kirubi juzi aliaga, alikuwa mwenye mali. Nani anajua Kirubi? Alikuwa mwenye mali nyingi. Labda hamjawahi msikia, wacha niwaambie story yake kidogo. Alikuwa mtu mwenye mali nyingi. Mtu amenunua gari kadha wa kadha mpaka akafika mahali akasema I need expensive car. Akanunua gari moja ya 62 billion. Lakini hakuweza kununua wokovu kwa pesa zake. Kwa sababu wokovu hautolewi pesa, ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio imetutoshanisha wote kwa njia ya imani, si kwa matendo yako, si kwa ajili ya pesa yako, si kwa ajili ya maombi yako, si kwa ajili ya kufunga kwako. Kile kimekufanya uokoke ni njia ya imani. Unapokea. Bwana Yesu asifiwe. You believe, then you receive through faith. Hallelujah. Mchungaji, unajua kanisa siku hizi zimekuwa za sarakasi. Pale kanisani tukianza sarakasi, watu wa mji huu wote watakuwa members. Kwa sababu watu wanapenda sarakasi. Nyonga, nyonga. Toa, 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 toa. Kamata, kamata, kamata. Wewe unakamatisha watu wameokoka. Mtu ameokoka kwa ndani ya Kristo, unamkamatisha, unatoa pepo gani ambayo Yesu Kristo ndani yake? Watu hawapendi kuambiwa ukweli ya kwamba wameokolewa na ndani yao ni Yesu anatawala. Watu wanataka kuambiwa mliokolewa lakini ndani yenu pepo utawala. Ndio wao wanatolewa pepo kila siku ya Jumapili. Kila siku ya Jumapili unaokoka. Kila siku ya Jumapili wewe uliotolewa pepo Jumapili hii, wewe ndio utatolewa pepo Jumapili itakayokuja. Wewe umekuwa headquarter ya pepo. Mimi ningekuwa mchungaji wako ningekukula kofi ile hujawahi ona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nakutoa pepo kila siku ya Jumapili, unanichokesha bure. We need to come to the reality ya kwamba wakati unapookoka umehamishwa. Sikiza kitabu cha Wakolosai 1:14. Hebu sikiza hii haya.
Kama umefika pale nisomee jamani. Kitabu cha Wakolosai. Unajua watu hawajawahi elewa ya kwamba sisi tumehamishwa, tukatolewa kutoka kwenye kifo tukaingizwa uzimani. Kama umeingizwa uzimani, pepo unatoana naye wapi? Hapana mchungaji, si unajua sisi ni wanadamu tu. Sisi huwa tunaanguka anguka tukiamuka. Hivyo ndivyo watu wanapenda kujiconsole, yani kujifariji. Mchungaji, sisi ni wanadamu tu, sisi ni viumbe vidhaifu, wanajua. The true gospel inakuambia your reality. Soma mstari wa 13 14. Aha.
Naye alituokoa
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha.
katika nguvu za giza,
Aha.
na kutuingiza katika ufalme wa
Alituhamisha na akatuingiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ulikuwa kwenye ulimwengu wa giza, umehamishwa na ukaingizwa kwa ulimwengu mwingine. Sasa huu ulimwengu wa giza huwa unakufuata kanisani ukifanya nini? Ni kutokujielewa, kutokujijua, na hii ni kwenda kinyume na Injili.
Amen.
Maandiko inasema umehamishwa. Hii nyumba ukihama hapa huwa unabaki hapo. Siku ile ulihama kule, ulihama ukaingia mahali umeingia leo, bado uko huko. Maandiko inasema umehamishwa ukatolewa kwenye ulimwengu wa giza na ukaingizwa kwa ulimwengu gani? Hebu endelea msomaji. Aha.
Ambaye katika yeye tuna ukombozi.
Na ndani ya Kristo tulipohamishwa tukaingizwa katika ufalme wa wana, ndani yake Kristo tunao ukombozi. Wewe umekombolewa. Sema mimi nimekombolewa.
Mimi nimekombolewa.
Hatufanyangi injili ya mzaha. Ukikuja pale kanisani unikuombee leo uokoke, Jumapili nikuombee leo uokoke, nitakuita kwa ofisi nikuulize ni nini shida yako. Where is the problem? Nikutoe pepo hapa kwa uwanja Jumapili nikutoe wewe, kwani wewe ndio unafuatangwa na pepo?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is a problem somewhere. Kuna shida mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani hapo GBF tunaamini wakati ambapo tumekuombea pepo hapa, hata kama uko na pepo saa hii njoo hapa, lakini tukikuombea ikienda, tunaamini umehamishwa na ukaingizwa kwa ufalme mwingine, ukapata ukombozi, ukapata msamaha wa dhambi, ukapata kutakaswa. Hii mambo ya kuambiwa wewe umeokoka lakini bado wewe ni mwenye dhambi. Najua Mungu tunakuja mbele zako, sisi ni wenye dhambi, hatustahili, sijui nini. Hizo stories sijui mnapeaga Mungu zilitokanga wapi? Wewe umeokoka lakini bado wewe unabaki kuwa mwenye dhambi wa kuomba msamaha. Na maandiko inasema ulihamishwa kutoka ufalme wa giza, ufalme wa dhambi, na ukaondolewa ukawekwa kwa ufalme wa utakatifu wa Mungu. Hii dhambi huwa unatoa wapi? Lack of understanding of the scriptures. So wakati unapohamishwa unaingizwa katika utele wa maisha, utele wa Injili. Wewe unaitwa mwana, unaitwa mtakatifu, unaitwa kusamehewa, unaitwa nguvu za Mungu. Mtu wa aina hii hahitaji sarakasi, anahitaji kufundishwa ajielewe. That's why our services, tuko na service mbili, kuanzia asubuhi tunajifundisha, saa 3 kamili tunaanza tunajifundisha, tukifika saa 5 tunajifundisha. Masaa yetu mengi ni kujifundisha ili tuelewe Biblia. Bwana Yesu asifiwe. We teach and teach and teach. Kwa nini? Maandiko inasema kitabu cha Mathayo 24:19, enendeni ulimwenguni kote muwafundishe. We are teaching you here. When you come there at the fellowship, we continue to teach you. Tunakufundisha hapa, unapokuja kwenye ushirika tunaendelea kukufundisha, kwa sababu mtu ambaye ameokoka anahitaji mafundisho zaidi kuliko maombi. Sijui kama umenisikia vile nimesema. Unahitaji mafundisho zaidi kuliko maombi, lakini siku hizi ilienda vice versa. Watu wanaomba sana masaa 6, wanasoma neno dakika 12, dakika 15, alafu dakika 20 wanaanza kutolewa pepo. Lack of understanding. You cannot know the Bible through prayers. You will only know the Bible through reading the Bible. Bwana Lugo, ulipoenda kwenye university Ndio ulistahafu ama ni kustahafu ama kustaafu ni kuondoka, ni ukaweza you graduate. Graduate ni kufanya nini? Ukaweza kufaulu, ukahitimu. Wakati ambapo ulihitimu, ulienda kwenye kuletewa mtihani, badala ya kusoma ukaomba. Ulienda ukaletewa mtihani ukaanza kuomba Mungu, Mungu ninaomba hii mtihani ujifanye wenyewe. Ulifanya nini? Ulisoma. Uka understand hii swali linasema nini, ukajaza. Bwana Yesu asifiwe. The same thing to the Bible. You cannot know the Bible through prayers na kusomewa na mchungaji. The only thing you can do it is to read the Bible yourself to understand it. And you will be given revelation. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, jioni ya leo tunapotamatisha siku zetu za hapa nje, siku 4, ninataka ujue ya kwamba wewe ni mtu wa maana. Kama haujaokoka unajipotezea wakati sana, kwa sababu huu ni wakati wa kusherehekea wokovu wakati unapoishi duniani. Maandiko inasema kitabu cha Tito 1:12, kitabu cha Tito 2:12. Sikiza maandiko inasemaje? Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya, nayo inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Tunafundishwa na Mungu ili tuishi ulimwengu gani? Huu wa sasa, sio ule utakaokuja. Bwana Yesu asifiwe. So you need teaching for you to grow. Growth, spiritual growth does not come through prayer. Spiritual growth comes through reading your Bible. Ndio unaona watu wengine huku nje wakisikia kuokoka wanaona kama ni mzigo. Niliwaambia kama wewe unakula muguka, usifikirie muguka itakufanya ukose kwenda mbinguni. Nikakwambia ya kwamba usifikirie kukuvuta sigara kwako kutakosa uende kwenda mbinguni. Usifikirie ya kwamba kwa sababu wewe umeoa wake wanne. Pale kanisani tunakubali mtu ambaye kama ulioa wake wanne ukuje nao wote kanisani. Tunakubali. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko nao ulioa kabla ya kuokoka, ukuje na wao wote wanne kanisani, tuombe na wao wote na wewe ukiwepo. Haleluya. Useme sasa mchungaji mimi nimeokoka, ni wake wangu zingine watatu nitatupa, tunakuruhusu uje na wao wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kuokoka si kuhusu wake, kuokoka ni kuhusu imani. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. So unapokuja pale tunaanza kukufundisha neno. The only thing mwanadamu itamfanya aende jehanamu sio dhambi, bali kutokupokea Yesu kwa maisha yake.
Amen.
Wewe unabeba vikaragosi kila siku, unabeba vikaragosi, unaambiwa oh, kuna nyota. Jumapili ijayo ni Jumapili ya kuredeem our firstborns. Kuredeem kunaitwa kukomboa wana wetu wa kwanza. Jumapili ile nyingine tutakuwa na Jumapili ya kukurudishia nyota. Hiyo nyota ilichukuliwa na nani na ikaenda wapi? Halo wapendwa.
Yes.
Watu wanafundishwa vitu vya kiganga. Linda, wewe una nyota imepotea? Kuna nyota yako ambayo ulikuwa nayo ikapotea? Na watu wanaambiwa, wanaamini kuna nyota yao. Kuna nyota ya biashara ulikuwa nayo, saa hizi biashara yako haing'ai vizuri. Kuna nyota yako ya kutokuolewa, unaolewa ukiachwa. Kuna nyota yako ya nini? Watu wanahubiriwa vitu ambavyo havina uhai. Wakati ambapo unasikia injili ya kweli kama hii ya kwamba Yesu Kristo ndiye amekubebea dhambi zako, yeye ndiye anakuondolea kiu cha dhambi, yeye ndiye anakupatia utakatifu wako wake, anakupatia utakatifu wake kwako.
Amen.
Wakati unapojua hivyo, unakuwa mtoto wa imani, unakuwa mtoto wa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto wa kustarehe, mtoto wa kuweza kuona kile Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu.
Amen.
Hizi ameni zenu bado ziko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ninataka tukienda mahali ninabeba amen zangu, na kama amen zangu zimefifia, mnataka niajili amen. Haleluya.
Tunahitaji tujielewe, tunahitaji tujijue. If you are there and you have been struggling with sin, if you are there, kama uko pale na umekuwa ukisumbuka na dhambi, umekuwa ukiona ya kwamba utafanya nini ili uweze kuondolewa dhambi, today it is your day. Leo tumekuletea wokovu kwako mlangoni. Wakati Zakayo alipomuona Yesu akamwambia shuka, akashuka, akamwambia wokovu uko kwako leo. Yule kijana mzee alikuwa na furaha moyoni mwake.
Yes.
Injili yeyote ni ya Kristo inakupa furaha unapookoka, na sio kujikwaa, sio kujuta ni kwa nini umeokoka.
Amina. Amen.
The true gospel will always give you joy in your heart. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wokovu unakuja kwa njia ya imani. Wapendwa, nataka nimalize kwa aya ya mwisho, kitabu cha Wakolosai 1 mstari, nisomee Wakolosai 1 mstari wa 20, 20, 1, 20, 1, 19, 20, 21, 22 na 23. Alafu kutoka hapo tutakuwa tumetamatisha siku ya leo. Alafu injinia uniwekee worship ile yangu chini chini, alafu ndio tuweze kutamatisha ibada ya leo. Leo nataka mwende nyumbani mapema kwa sababu mmeshinda kanisani, wengine hawajafanya shughuli zao, kesho ni shuleni, ili muende mkaweze kufanya mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 19, 20, 21, 22 na 23. Nisomee.
Kwa kuwa katika yeye
Kwa kuwa katika yeye
ilipendeza utimilifu wote
ilipendeza utimilifu wote,
ukae nawe kwa yeye,
ukae naye kwa yeye,
kuvipatanisha vitu
kuvipatanisha vitu.
vyote na nafsi yake akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake.
So Yesu alifanya amani kwa njia ya damu ya msalaba wake, si kwa njia ya pesa yako, si kwa njia ya vitu vyako, si kwa njia ya maombi yako, sadaka zako na kufunga kwako. Hapana, ni kwa njia ya damu yake. Endelea.
Kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi
Kwa yeye ikiwa ni vitu vyote vilivyo juu ya nchi
au vilivyo mbinguni.
au vilivyo mbinguni.
Endelea.
Endelea.
Na nyinyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa,
Na nyinyi hapo mwanzo mlikuwa mmefarikishwa,
tena adui katika nia zenu
tena mlikuwa adui katika nia zenu, kwa matendo yenu mafu.
kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa.
Amewapatanisha sasa. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Katika mwili wa nyama,
Katika mwili wa
katika mwili wa nyama yake.
katika sadaka iliyonona ya 1000.
Katika mwili wa nyama yake.
Katika fungu la 10.
Katika mwili wa nyama yake.
Katika kufunga na kuomba siku 21.
Katika mwili wa nyama yake.
Katika mwili wa nani? Wa nyama yake.
Kwa kufa
Kwa kufa kwake.
kwake, ili walete ninyi
Ili awalete nyinyi mnaonisikia hapa jioni ya leo, ili nyinyi mletwe wapi?
mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama.
Mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. So ni nini inakupatia utakatifu? Ni wewe mwenyewe ama ni Yesu Kristo? Kulingana na hiyo aya, ni nani anayekuleta mbele za Mungu ukiwa mtakatifu? Ni wewe ama ni yeye?
Yes.
Si ni Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So utakatifu hauji kwa njia yako. Utakatifu ni zawadi unayopewa na Mungu. Malizia mstari wa 22, 23.
Katika mwili wa nyama yake, kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama,
Kwa kufa kwake ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama.
mkidumu tu katika ile imani.
Ala, kile kilituokoa ndicho tunadumu nacho. Mkidumu katika nini? Ile imani. Watu wanasema wameokoka, hawadumu katika imani, wanadumu katika matendo. Wanahitaji chupa ya mafuta, wanahitaji chupa ya maji, wanahitaji vifagio, wanahitaji handkerchief na kubeba mchanga. Wamekuwa waganga kanisani.
Maandiko inasema tulipokea wokovu kwa njia ya imani na tunadumu kwa njia ya nini? Ya imani. Malizia.
Hali mmekwea juu ya msingi, mkawa imara,
Mkawa imara,
msipogeuza na kuliacha tumaini la Injili
msipoegeuzwa na kuliacha tumaini la Injili
mliosikia habari zake.
mliosikia habari zake. So Injili ambayo mmeisikia siku ya leo ni kuhusu Kristo aliyesulubishwa kwa ajili ya dhambi zako, ukapata ondoleo la dhambi, ukapata ondoleo la dhambi, ukapata kuokolewa, ukapata kutakaswa, ukapata kuletwa mbele za Mungu bila mawaa wala lawama. Hivyo basi wapendwa, jioni ya leo tunaposimama na miguu yetu, kama uko mahali pale umekuwa ukiona kuna kitu kinakurudisha nyuma, labda unafikiria kwamba mimi sijaokoka vizuri, kila mkutano ukiokoka ukiwekwa unataka kuokoka. Siku ya leo umesikia neno la kweli. Kuanzia leo unazaliwa tena upya ndani ya Kristo. Unazaliwa katika ukuu wake, unazaliwa katika utakatifu wake, kwa mbegu ya neno lake.